Wanasema mitandao ya kijamii kwa sasa hivi imetaradadi, yaani kila kukicha stori zinazidi kuwa nyingi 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 sana, na moja kati ya stori kwa sasa hivi ambayo watu wengi sana wanaonekana kuiongelea ni stori ambayo inamhusu QueenDarleen pamoja na Elizabeth Michael Lulu, au sio? Ambapo bwana, watu hawa kuanzia mwanzo kabisa watu walikuwa wanalinganisha kati ya QueenDarleen pamoja na Elizabeth Michael. Hii yote ilitokea pale ambapo QueenDarleen aliweza kufunga ndoa na mwanaume wake ambaye anaitwa Isihaka Mtoro, au sio? Kwa hiyo watu wakaanza kulinganisha kwamba hivi QueenDarleen pamoja na Elizabeth Michael nani mzuri, nani amekaa kwenye uchumba muda mfupi na nani ambaye amebahatika kupata mume wa kweli, au sio? Na kama tunavyojua kwamba Elizabeth Michael bwana alimaarufu kama Lulu, yeye amekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu sana na mpenzi wake ambaye ni Majizo. Sasa watu mpaka wakaanza kusema da, mbona Elizabeth Michael amekaa kwenye uchumba muda mrefu hivi alafu design kama ndoa haitaki kufika? Nini tatizo? Nini ambacho kipo baina ya Elizabeth Michael pamoja na mpenzi wake Majizo? Lakini kwa QueenDarleen yeye imekuwa ni kwa muda mfupi tu amekaa na mpenzi wake, ilikuwa ni siri, yani by the way tulikuwa hatujui kabisa kwamba QueenDarleen ana mahusiano tena yaliyo serious kiasi hichi, au sio? Ambapo hadi sasa hivi amebahatika kabisa kufunga ndoa na mpenzi wake au mume wake ambaye anaitwa Isihaka Mtoro. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram QueenDarleen ameweza kuposti picha fulani hivi ambayo inamuonyesha yuko katika maeneo yake ya nyumbani akitembea akijidai kabisa design, alafu akaandika caption pale kwamba omba mwaka huu upinduke Isihaka Mtoro. Manake akamweka mume wake alafu anamwambia kwamba omba mwaka huu upinduke, au sio? Manake sasa mwaka huu 2019 upinduke, tuelekee mwaka 2020. Sasa kitu ambacho kilikuja kushangaza sana watu ni pale ambapo Elizabeth Michael bwana aliweza kuchukua fursa ya kucomment pale kwenye ile picha ya QueenDarleen, alafu akasema kwamba tunaoteseka ni sisi tuliopata tatizo la kiufundi kuelekea ndoani. Unaona eh? Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kulialia. Unaona? Alafu akasema kwamba tunaoteseka ni sisi tuliopata tatizo la kiufundi kuelekea ndoani, au sio? QueenDarleen alikuja akamjibu akaandika kwamba omba tu Mungu jikaze, majini itafika tu Elizabeth Michael mwaka 2020. Unaona eh? Kwa hiyo akamwambia kwamba aombe tu Mungu ajikaze, design kama bahati yake naye au nafasi yake naye itafika mwaka 2020. Sasa sijajua kwamba je, Elizabeth Michael alimtaarifu QueenDarleen kwamba naye ataenda kufunga ndoa mwaka 2020 au la hasha, au sio? Lakini QueenDarleen amemwambia jikaze, mwaka 2020 itafika tu. Maybe huenda QueenDarleen Majizo akamuoa Elizabeth Michael mwaka 2020. Sasa komenti ambazo zilifuata pale zilikuwa ni nyingi sana, kila mmoja anaonekana kuongelea lake kuhusiana na kile kitu ambacho Elizabeth Michael ameweza kucomment pale kwenye ukurasa wa Instagram wa QueenDarleen, au sio? Huyu hapa anasema kwamba nimecheka sana mpaka nimedondoka. Lulu ka comment kwa hisia jamani, tatizo la kiufundi. Anaonekana kabisa kwamba design kama amefurahishwa na ile comment ambayo Lulu aliweza kucomment pale kwenye ukurasa wa Instagram wa QueenDarleen. Anaonekana kabisa anaongea kwa hisia, kwa sababu kukaa kwenye uchumba kwa muda mrefu hivyo, alafu wenzako wanakuja tu kuibuka from nowhere, wanapata waume, wanaolewa, wewe bado tu ni mchumba wa mtu. Design kama inakuwa inaboa, design kama inakuwa inatia uchungu, na sasa hivi bwana, ndoa ni ngumu, au sio? Ukipata mwanaume basi unamshukuru kweli kweli Mungu, kwa sababu wanaume sasa hivi hawaoi ovyo ovyo, au sio? Kwa hiyo endapo mwanamke bwana umepata mchumba design kama akafanya upesa akakuoa, basi ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Sasa hapa Elizabeth Michael anaonekana kucomment kwa hisia sana kwamba wanaoteseka ni watu kama yeye, kwa sababu wamepata tatizo la kiufundi kuelekea ndoani. Sasa sijajua kwamba ni ufundi upi sasa au matatizo yapi ambayo yamemkumba Lulu mpaka aseme hivyo kwamba design kama kuna matatizo ya kiufundi ambayo yanamsababisha yeye asielekee kwenye ndoa. Huyu mwingine akasema kwamba tatizo la kiufundi kuelekea ndoani limewapata wengi sana, sio Lulu tu, huku mtaani wapo kibao. Unaona eh? Akaandika akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba tatizo la kiufundi bwana halijampata tu Lulu, bali wapo wengi tu huko mtaani wanaoteseka na ndoa, yani ndoa haipatikani kabisa, au sio? Wapo tu kwenye uchumba miaka mingi, miaka nenda rudi, lakini kuolewa inakuwa ni mtihani. Sasa kuna mwingine akasema kwamba yani ka comment lakini roho inamuuma vibaya. Unaona eh? Huyu hapa anasema kabisa kwamba Lulu pale ka comment lakini roho yake inamuuma vibaya, roho inauma hatari. Unaona eh? Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba ndoa sasa hivi si mchezo. Yaani ukibahatika kwamba umepata mwanaume wa kweli akakuoa, Da, inatakiwa mshukuru sana Mungu. Kuna mwingine akasema kwamba hata mimi maufundi ndo yamenikwamisha mpaka sasa, nime be blocked. Unaona? Kwamba yeye anasema kwamba bwana hata yeye tatizo la kiufundi ndo lililomfanya mpaka sasa hivi asiwe kwenye ndoa. Ongezea akasema kwamba hadi sasa hivi bwana yeye ame be blocked. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba tatizo la kiufundi nadhani linafanyiwa kazi. Nadhani soon mafundi wetu watarekebisha. Tuombe radhi, tunaomba radhi kwa usumbufu wowote unaojitokeza, au sio? Kwa hiyo hapa ameandika kama masihala kwamba tatizo la kiufundi bwana, mafundi wapo wanarekebisha. Kwa hiyo anaomba radhi kwa usumbufu wowote ambao umejitokeza, au sio? Lakini ni design kama hii ilikuwa ni comment ambayo ni ya kimasihara zaidi. Kuna mwingine akasema kwamba ila Majizo muhurumie tu jamani, yani hata ya mkeka basi ipitishe. Unaona eh? Kwamba design kama anaomba Majizo kwamba amhurumie Lulu, design kama apitishe tu hata ya mkeka, unaona eh? Ili Lulu apate kufurahia kwa sababu anaonekana anateseka sana, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba tatizo la kiufundi limeshindikana, omba Mungu toa hilizi hizo, tuliomba Mungu tukaingia ndoani. Unaona eh? Kwamba huyu hapa anasema kwamba tatizo la kiufundi bwana linawezekana endapo hilizi zikitoka mwilini, alafu akamwomba Mungu kweli kweli, basi utaingia ndoani, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba tatizo la kiufundi si lako peke yako, bali hata Tanasha anateseka pia. Kama tunavyojua kwamba Tanasha naye yuko katika uchumba kwa muda mrefu sana na Diamond Platnumz mpaka amebahatika kupata mtoto, lakini bado ndoa haitaki kufika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tatizo la kiufundi lipo kwa watu wengi sana, licha kwamba Lulu ndo ameweka wazi hisia zake kwamba kuna tatizo la kiufundi ambalo lipo ambalo limesababisha mpaka yeye asiingie kwenye ndoa, lakini sio yeye tu, bali wapo wengi kweli kweli ambao wanateseka. Kuna mwingine akasema kwamba tatizo la kiufundi sio mchezo jamani. Kuna mwingine akasema kwamba Hamisa Mobetto ndio fundi mwenyewe, pole Lulu. Unaona eh? Kwa hiyo hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto bwana ndo fundi mwenyewe, na kama tunavyojua kwamba Hamisa Mobetto design kama ndo ilikuwa inasemekana pale awali kwamba anatoka na Majizo, na watu wengi waliweza kuthibitisha hilo kwamba Majizo bwana anatoka na Hamisa Mobetto. Watu wakasema pia Hamisa Mobetto ameweza kunyakuliwa au ameweza kupokonywa kutoka kwa Majizo akaenda kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Majizo bwana ameingia katika vita ya kimapenzi na Diamond Platnumz sababu ya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto bwana ndo fundi mwenyewe, alafu akatoa pole kwa Lulu. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba maybe hadi sasa hivi Hamisa Mobetto bado anatoka na Majizo kisirisiri, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba limewapata wengi sana hadi Tanasha, wala usihuzunike Lulu wangu. Unaona eh? Kwa hiyo hapa anasema kwamba hadi Tanasha limempata hilo tatizo la kiufundi. Kwa hiyo sio Lulu tu peke yake, wapo wengi sana. Kuna mwingine akasema kwamba sasa ulipojua hivyo, unajipangaje sasa? Maana si lazima ujiulize. Unaona eh? Kwamba unajipangaje yani baada ya kujua hivyo kwamba una tatizo la kiufundi ambalo linasababisha hadi sasa hivi usiingie kwenye ndoa. Yani nini ambacho umekifanya sasa baada ya kujua kwamba kuna tatizo la kiufundi ambalo linakufanya wewe usiingie kwenye ndoa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba tatizo la pete imeota kutu. Unaona kwamba tatizo ni pete ambayo Lulu ameweza kuvalishwa kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi watu wanasema kwamba imeota kutu, lakini kwenye ndoa hawataki kuingia kabisa. Majizo inavyoonekana kwamba ni mgumu sana kumuoa Lulu. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, comment ni nyingi sana ambazo watu wametililisha hapa chini, na mimi nimeona nipite nazo baadhi ili tuje tusanuane hapa kwenye channel yetu ya 2GETHER, ili wewe mtu wa kwanza kabisa kupata chochote ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Cha msingi wewe shusha comment yako hapo chini uweze kusema chochote kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe kama wewe ni mgeni, basi utakuwa mtu wa kwanza kupata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme